Habari zilizojiri mdau ni msamaha ambao rais anategemea kutoa kwa vijana wa kundi la Wasafi Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Kama unavyojua kwamba vijana wawili na wasanii nguli hapa nchini Tanzania kutoka kundi la Wasafi, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wameweza kufungiwa kufanya matamasha pamoja na show zao zinazoendelea hapa nchini pamoja na nje ya nchi. Lakini Diamond ameweza kuchukua hatua nzito sana ya kuongea moja kwa moja na Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli na kudhani kwamba anaweza akapata chochote kitu, msaada au msamaha kutoka kwa rais. Rais amefurahia sana kupata simu kutoka Diamond Platnumz, kwani ni kitu ambacho alikuwa anakitegemea, lakini kutokana na majukumu mengi ya kujenga taifa, rais amefurahishwa sana kupata mdau leo. Kwani Diamond ameweza kuzungumza changamoto nyingi sana wanazokutana nazo katika sanaa, hususan hili baraza letu la sanaa hapa nchini Tanzania BASATA. BASATA imekuwa sana ikiwavuruga na kuwakoroga sana wasanii, kwani wamekuwa wakiwafungia kazi zao na kutokujua kwamba hizi ni kazi ambazo zinawafanya wao waweze kupata chochote kitu au riziki ambazo zinafanya wao wale familia yao na kuingizia kipato taifa. Vilevile Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kuwasifu sana makundi mbalimbali yanayofanya sanaa hapa nchini Tanzania, wakiwemo Shilawadu. Amelizungumzia kwamba ni kundi ambalo linafikisha ujumbe katika jamii na kufanya mambo yaonekane vizuri sana katika jamii na kufanya sanaa yetu ikue kwa wazi. Vilevile Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameendelea kumsifu Diamond Platnumz na kusema kwamba wewe ni kijana ambao unapeleka muziki wetu mbali na kuwa kama nembo ya taifa na kuwa balozi mzuri sana wa nchi yetu ya Tanzania, kwani muziki wetu umeweza kusikika kimataifa na nchi za mbali sana, ambapo watu wengi sana wameweza kushangaa taifa hili kwamba linaweza kuwa na kijana ambapo anaweza kufanya muziki mzuri kama huu na watu wote ukasikika duniani. Vilevile Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefurahishwa sana kijana huyu, kwani ni kijana ambaye anajitahidi sana, anajituma sana katika wasanii wa Bongo anaojituma sana kuonekana kwamba ni balozi na mfano wa kuigwa rais ambaye amemtaja Diamond Platnumz. Vilevile rais amemsikiliza sana malalamiko ya Diamond Platnumz. Vilevile amemwahidi kwamba anaweza kuyafanyia kazi na kufanya chochote kitu, kwamba anaweza akabadilisha pengine adhabu au pengine wakasamehewa kabisa, au pengine utaratibu au BASATA ikakaa chini na kuunda na kuangalia sheria zao za muziki au sanaa hapa nchini Tanzania, au wazifanyie marekebisho ili waweze kukidhi vigezo au kukidhi viwango ambavyo msanii anaweza kaa anafanya sanaa na kuridhika na mambo yote ambayo yamewekwa mule, ikiwemo ni sheria au vizingiti au ikuwepo na ibara mbalimbali zinazowabana wasanii. Usisahau kusubscribe.